Najua ulishawahi kuzisikia habari fulani ambazo zinamhusisha roboti mmoja kutoka China ambaye alibatizwa jina na kuitwa Sophia, na roboti huyu alitengenezwa mwaka 2016 na ni roboti ambaye alipata umaarufu mkubwa kutokana na muonekano wake na uwezo wa kufanya mambo mbalimbali na kuzungumza na binadamu kama ambavyo binadamu kwa binadamu wanazungumza. Lakini tofauti ya roboti Sophia, yeye si binadamu kama binadamu wengine. Sasa leo nataka uachane na roboti Sophia. Leo nataka tumzungumzie roboti mwingine kutoka Marekani ambaye roboti huyu kiukweli atakustaajabisha kutokana na maisha yake ambayo naweza nikasema kwamba kwa asilimia 99 anafanania na binadamu, labda pumzi tu ndo ilichukua asilimia 1 kukamilisha asilimia 100. Hakika dunia hii ina mambo mengi na tunakoelekea kiukweli dunia hii itatawaliwa na maroboti na tutaongozwa na maroboti. Basi usemi huu yawezekana hivi karibuni utatimia. Basi ungana nami ili tuweze kumjua kiundani roboti huyu ambaye anafanya mambo ya ajabu kweli kweli yatakayokuacha mdomo wazi. Unaambiwa mwaka 2016 kwa mara ya kwanza nchini Marekani walifanikiwa kumtengeneza roboti mmoja wa jinsia ya kike ambaye pia walimbatiza jina la kuitwa Miquela Sosa, ambaye anafanania kila kitu na mwanamke. Na mpaka hivi sasa roboti huyu ana miaka 4 tu toka atengenezwe na kuanza kuishi kama binadamu. Na hapa picha linaanza. Roboti huyu ni mwimbaji, ni mwanamuziki na ametoa nyimbo nyingi tu hadi ametoa albamu, na anamiliki akaunti mbalimbali za mitandao, kwa mfano Instagram, YouTube na sehemu zingine mbalimbali. Na kwa upande wa YouTube, roboti huyu ana subscriber 252,000 hadi hivi sasa tunavyozungumza na wewe. Na kwa upande wa Instagram akaunti yake ina followers milioni 2.9. Kiukweli maisha ya roboti huyu ni ya ajabu. Anaweza kula, kucheza, kuongea na hata kwenye akaunti yake anachati kama tunavyochati watu wengine. Ukijaribu kuitembelea akaunti ya roboti huyu kiukweli itakushangaza kama ilivyonishangaza mimi, lakini ukijaribu kutazama kwa makini, kufuatilia akaunti zake moja kwa moja utaamini kwamba yeye si binadamu, na kuamini kwamba yeye si binadamu ni lazima uwe makini kweli kweli, kwa sababu anafanya kila kitu anachokifanya binadamu. Anapenda kama ambavyo wewe unapenda, anaogelea kama ambavyo wewe unaogelea, tena bila kutoa betri yake. Yaani ana sifa zote alizonazo binadamu. Anaweza kubadilisha nguo, ana marafiki ambao mara nyingi wanakutana pamoja, wanapiga stori, wanabadilishana mawazo, na ni roboti ambaye anapenda sana kutoka kwenda kujivinjari. Kiukweli watu wengi nchini Marekani wameonyesha kustaajabishwa na maisha ya roboti huyu kwa sababu ni roboti ambaye anaonyesha kuwa na akili ya mwanadamu na anavyoweza kufanya mambo makubwa ya kustaajabisha. Kiukweli utabaki mdomo wazi. Na kwenye akaunti yake ya YouTube utakutana na baadhi ya nyimbo zake ambazo tayari kashazitupia mtandaoni. Hata kwa upande wa Instagram, basi siku zote utaona akionyesha jinsi maisha yake yanavyokwenda. Na kwa Instagram anatumia jina la lilmiquela. Tazama video hii uweze kuona spelling za jina hili linavyoandikwa. Hata huko YouTube hili ndilo jina analolitumia na hivi ndivyo linavyoandikwa kwa spelling zake. Najua utashangaa, lakini huu ndo mpango wa dunia tunakokwenda, kwamba kuwa na maroboti ambayo yatakuwa yana uwezo wa kufanya mambo makubwa ambayo tulikuwa tunafanya sisi binadamu. Tena kwa bahati mbaya, wao watafanya kwa uwezo mkubwa zaidi, na huo ndio mpango wa shetani duniani. Asante kwa kusikiliza, asante kwa kutazama.